Assalamu alaikum guys, munajua ni kwa nini tunda linaitwa tunda takatifu? Munajua ni kwa nini? Kwa sababu ni tunda takatifu. Hii tunda iko na maajabu mengi na ina siri kubwa ndani yake. Inasemekana ile bokora ya Musa imetokana na hii komamanga, hii matunda. Kwa hivyo hii matunda inakuwa matunda yenye nguvu na yenye siri kubwa sana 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 tena zaidi ya sana. Kwanza, faida ya hii matunda pamoja na mbegu na maganda yake. Mshaiona mara nyingi sana nikichemsha maganda nikinywa, na nilishawaambia maganda yake ni nzuri kwa wale wanawake wako na shida ya hedhi. Yaani period zako hazikuji, unaweza ukachemsha hii maganda ya komamanga na ukakunywa na hedhi yako ikakuja. Wale watu wako na shida na kubleed. Kama we ni mwanamke na una bleed sana, hii unaweza ukachemsha hiyo maganda yake na ukaitumia na ikasimamisha bleeding. Kama damu yako ni mzito, isirculate vizuri kwa mwili, bado unaweza ukatumia na ikafanya damu yako iweze kuzunguka vizuri. Ina faida nyingi sana. Kwa mfano hiyo ukichemsha hii maganda yake pamoja na mbegu zake pamoja na matunda mwenyewe, inasaidia sana wanaume kwa kupata ugonjwa wa kansa ya mifuko wa kizazi ya mwanaume. Kwa hivyo ni nzuri sana, tunafaa tutumie, wanaume watumie kadri umri unakwenda. Hii maganda yake ni nzuri sana, inazuia pia, inazuia kuua na cells za kansa na kupata kansa. Kwa hivyo ni nzuri, unaweza ukaitumia, na pia ni nzuri kama uko na shida ya tumbo, pia zile kufungwa tumbo. Unaona? Kuna wale wachawi wanakufunga tumbo, ni nzuri sana, unaichemsha, unaikunywa, unafanya dua na inafungua hizo mauchawi zote zenye unaweza kuwa umefanyiwa. Na ni nzuri sana kwa arthritis. Ule mtu mwenye ako na shida ya arthritis anaweza akatumia hizi maganda pamoja na matunda kumkinga kutokana na arthritis. Ni nzuri sana kwa anemia. Mtu yote mwenye ako na shida ya anemia anaweza kukula hiyo matunda na ikamzuia na ikamkinga na ugonjwa wa anemia. Ni nzuri, iko na vitamin C, iko na vitamin A, iko na B5 na iko na B1, iko na iron, iko na potassium, na ni nzuri tukitumia. Mbegu zake mnaona ndio hizo, ni nzuri, inalete ukikula hizi matunda, hata hii maji yake inaleta ile hamu ya tendo la ndoa na kuwezesha mwanaume kuweza kukawia na kufanya tendo la ndoa bila shida yoyote. Kwa hivyo majani yake unachemsha namna hiyo, umeona, unaweza weka ndimu, unaweza weka nini, unaweza weka tangawizi ukakunywa. Ni nzuri sana kwa pia wale watu wako na fibroids. Kama mtu yote ako na shida za hedhi, hii inaenda kutengeneza hedhi yako na bado at the same time ni nzuri kwa nguvu za kiume. Majani yake inakuanga dawa pamoja na mizizi yake ni dawa moja noma sana, na ina siri kubwa sana ya hata kichawi, kuibiwa na vitu kama hizo. Kuna vile unaweza ukaitumia na ukafanya dua na kila kitu ikakuwa sawa. Kama kuna mtu alikuwa amekuibia, kuna ile venye unaweza ukafanya na hiyo mti yake na mwizi akajileta mpaka kwako kwa nyumba hapo hapo hapo. Hapo utakuwa umeifanyia dua, umeisomea kisomo, kwa sababu ni matunda takatifu. Kama Musa hii ndio bokora yenye alikuwa anatumia, alikuwa anagongesha chini, maajabu ya Mwenyezi Mungu inatendeka. Kwa hivyo tunafaa tuitumie hata sisi tukiwa na imani ya kutuponya na kutukinga na mabalaa, kwa sababu kila kitu nawaambianga ni kuomba Mwenyezi Mungu na kufanya nia na Mwenyezi Mungu anakuwezesha. Ni nzuri sana kwa gum, Meno, mtu yote mwenye anasumbuliwa na meno ni nzuri sana, na hii inasaidia hizi gums za meno, na wale watu wako na shida ya gamu ya meno, meno kuchubuka, meno kuharibika, ukizoea kukula hii matunda, meno yako inakuwa sawa, salama, wasalimin. Guys, neema za Mwenyezi Mungu ndio hizi. Neema za Mwenyezi Mungu ndio hizi zimejaa. Juisi yake ndio hiyo, maji yake bado sijakunywa, na nitakunywa asubuhi, unakunywa ukiwa empty stomach. Hii juice ukikunywa hii mwanaume tu akikunywa hiyo kikombe moja inamwezesha kufanya kazi vizuri sana, kwa sababu ya zile mbegu zake. Zile mbegu ziko na faida kubwa sana kwa mwili ya mwanaume. Kwa hivyo guys, tuchangamke na usisahau kulike video.